Anasema kwamba tunapokusanyika wawili watatu, na Biblia inasema kwamba mnapokusanyika wawili watatu Mungu yuko mahali hapa, na tunaamini Mungu yuko pamoja nasi wakati tulipoanza hadi saa kama na hizi Bwana. Basi acha tukwende kumkaribisha mtumishi wa leo, mnenaji wa leo, atupe neno na Mungu amubariki, naye si mwingine ni mtumishi wa Mungu John. Karibu Evangelist, na Mungu akubariki. Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Yes, leo ni siku njema ambayo Mungu ametuwezesha na kutufikisha wakati kama huu, na nina imani na Mungu wangu kwa sababu ya kwamba anapotukubalia wakati kama huu tukaweze kuingia katika nyumba hii, ako na mpango mzuri kuhusu maisha yetu, ako na mpango mzuri kuhusu kanisa letu, na ako na mpango mzuri kuhusu mji huu wa Ngong.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Yes, ni jioni njema ambaye Mungu amekuwa mwaminifu kwa kila mmoja wetu, kwa sababu Mungu amekuwezesha umefika katika nyumba hii.
Amen.
Mungu ako na mpango mzuri, ako na kitu ambacho amekiweka, ambacho ndicho hicho kitu ambao umekuja kukipokea siku ya leo. Tulipoanza tulianza na maombi na tukaomba na Mungu akanena pamoja nasi.
Amen.
Na wakati wa kumsifu ukafika na tukamsifu Mungu na tukamwabudu. Na Mungu anaonekana katika nafasi zile ambazo ni tatu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Tunaona kwamba Mungu kumkaribia yeye lazima tutumie njia ambayo ni maombi, na maombi ndiyo yanatuelekeza kufikia Mungu wetu ama kumuita, na anaweza kusikia akiwa katika kiti cha enzi. Bwana apewe sifa.
Amen.
Jioni ya leo niko na furaha nyingi sana na niko na imani na Mungu kwa sababu ameniwezesha. Tumekuwa katika shughuli za kikazi, kila mtu tofauti mahali ambapo alikuwa akifanya kazi, na Mungu amekuwa mwaminifu kwangu, na pia niko na imani na Mungu amekuwa mwaminifu pia kwako, kwa sababu kama angekuwa mwaminifu haungepata nafasi kama hii.
Amen. Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen. Amen.
Leo naenda kuhubiri neno la Bwana ambaye nimekuwa nikitafakari na Mungu akaweza kunineemesha kuweza kuiandaa kwa ajili yako. Bwana apewe sifa.
Amen.
Mimi nimeipitia, sasa nimekuletea wewe ambaye umeingia mahali hapa, kwa sababu Mungu neno hili alikuwa ameipanga kwa ajili yako. Bwana apewe sifa.
Amen. Amen.
Ningependa tukakuwa kwa makini sana tunaposikiza neno la Bwana. Huenda ikawa siku ya leo Mungu atanena na wewe kupitia neno hili.
Amen.
Huenda neno hili likabadilisha maisha yako. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na hivyo ndivyo tumefunzwa na maandiko matakatifu kungoja neno la Bwana. Katika Agano la Kale tunaona Mungu alikuwa anazungumza na wanadamu na mitume. Katika Agano la Kale tunaona ya kwamba Mungu ametumia manabii sana, lakini katika Agano Jipya tunaona Mungu anatumia Yesu Kristo na mitume ambao walikuwa wanamfuata Yesu Kristo, ambao sisi wenyewe siku ya leo tuko miongoni mwao. Bwana apewe sifa.
Amen.
Neno la Mungu tunaenda kuhubiri kupitia kitabu cha Jona, ambaye ni neno ambao litatufunza kuhusu kusikiza neno, kusikiza sauti ya Mungu na kuweza kutenda mapenzi ya Mungu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hii maandiko inatuonyesha ya kwamba kuna vile Mungu anaweza kukuita na uweze kukataa wito wa Mungu. Bwana apewe sifa. Mimi kama mtumishi, Mungu anaweza niita lakini nikatae. Lakini maandiko inatuhimiza ya kwamba kama Mungu amekuchagua uende uhubiri Injili, lazima uende, kwa sababu Mungu hatakuacha. Bwana apewe sifa.
Amen.
Leo nitaonyesha mifano kadhaa na nabii wa Mungu ambaye ni Jona. Bwana apewe sifa.
Amen. Amen.
Ambaye Mungu aliweza kumuita na kumtuma katika nchi ya Nineve, lakini Jona akaweza kufikiria kwa mafikira yake na kuenda mbali na uso wa Bwana. Bwana apewe sifa.
Hallelujah.
Hivyo ndivyo tunaona hata siku ya leo, wakati huu tunaongozwa na Mungu, ndivyo tunaona ya kwamba huenda ikawa kuna mmoja wetu ama watu walio miongoni mwetu ambaye Mungu amewatuma wahubiri Injili, lakini wanakataa. Lakini tunaona nguvu za Mungu Ambao aliweza kuzifanya ili watu wake wafikiwe na ile Injili. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ninapohubiri neno hili inatufunza ya kwamba Mungu anataka tuhubirie maadui zetu Injili njema. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo siku ya leo lazima tukue tayari kwa ajili ya kazi ya Bwana ili tukahubiri Injili, tukahubirie wale watu wanakataa Injili, ili Mungu akaweze kuwabadilisha kupitia kwetu.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Tunapotumia vyombo vya usafiri, tunatumia magari, lakini kwa sasa Mungu anatumia miili yetu kama watumishi wake, anatutuma tuhubirie watu wale ambao ni watu ambao wanaikataa Injili ya Kristo. Bwana apewe sifa.
Amen.
Naenda moja kwa moja katika ujumbe wetu, ambao ujumbe wetu kwa lugha ya Kiingereza inasema, title yake inasema ya kwamba Good News for the Enemy. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hao ndio watu Jona aliweza kutumwa na Mungu akaweze kuwahubiria. Tutaangalia vitabu kadhaa katika Agano Jipya na najua kwamba sisi sote tutaweza kubarikiwa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Tunaenda moja kwa moja kwa kitabu cha Mathayo 5:44 ambao tunaona pale Yesu Kristo anajaribu kuhubiria wa mitume wake kuhusu msamaha. Bwana apewe sifa.
Amen.
Lakini tunaona wakati Yesu anapohubiria hawa watu kuhusu msamaha, hawakuwa wanaelewa Yesu anahubiri nini. Bwana apewe sifa. Hapo ndipo tunaona katika kitabu cha Mathayo tunaona ya kwamba Yesu Kristo aliweza kuhubiri Injili. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na ile Injili ilikuwa ni ya msamaha. Haleluya.
Amen.
Hivyo ndivyo tunaona ya kwamba katika hicho kitabu cha Mathayo, taenda kusoma hicho kitabu kwa Mathayo 44. Sema hivi: But I tell you, love your enemies. Bwana apewe sifa.
Amen.
And pray for those who persecute you. Bwana apewe sifa.
Amen. Amen.
Tukaweze kuwapenda maadui zetu na tuweze kupenda wale watu ambao wanatudhihaki. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ama wanatuinukia ama wanatuonea. Hapa Yesu anahubiri kuhusu msamaha. Bwana apewe sifa. Tukaweze kuwasamehe. Mtu akikukosea, uko na nafasi ya kwenda mbele za Mungu na kumuomba Mungu akaweze kusamehe huyo mtu ambaye amekukosea. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na wale wanaotuinukia tukaweze kuwaombea. Bwana apewe sifa. Ndivyo tunaona neno la Mungu linatuonyesha kwamba haya ni mambo ambayo yanafanyika. Bwana apewe sifa.
Amen.
Lakini yakifanyika hivyo, tunaona ya kwamba Yesu Kristo amekuja kuleta msamaha. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na alipoleta msamaha Yesu Kristo, hapo ndipo tunaona ya kwamba maandiko matakatifu katika Agano Jipya yanatuhubiria kuhusu msamaha. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na hiyo ndiye jambo ambalo sisi kama Wakristo wa siku ya leo tunafaa kuiga mila na desturi za Yesu Kristo. Bwana apewe sifa.
Amen.
Tunaona pia katika kitabu cha hiyo tu Mathayo 12 mstari wa 38, tunaona pale pia Yesu anazidi kuzungumza. Bwana apewe sifa.
Amen.
Yesu anazidi kuzungumza, na hii maandiko inatufunza ya kwamba sisi siku ya leo tukaweze kufuata Injili ya Yesu Kristo kama Wakristo. Bwana apewe sifa. Tunaona pale Mathayo 12 mstari wa 38 na 9, sorry. Inasema ya kwamba Yesu hapa tunaona ya kwamba aliweza kujibu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na hii maandiko Yesu analinganisha na watu waliohubiriwa na Jona wakati ule katika mji wa Nineve. Ndipo Yesu akasema hivi, He answered, I wicked and notorious generation ask for a miraculous sign, but none will be given it except the sign of the prophet Jonah. Bwana apewe sifa.
Amen.
Yesu anajibu watu hawa jibu hili kwa sababu aliona kuna watu wanafuata miujiza. Bwana apewe sifa. Ambao ile miujiza iliweza kufanywa na Yona Wakati ule alitumwa na Mungu katika mji wa Nineve. Bwana apewe sifa. Hivyo maandiko ninajaribu kuyasoma mbele yenu ili tukaweze kuelewa ya kwamba siku ya leo kuna watu wanahitaji muujiza. Siku ya leo kuna watu wanakuja kanisani ili wakaweze kubarikiwa. Lakini hiyo sio sababu kubwa ya kukuja katika nyumba ya Bwana. Tunakuja katika nyumba ya Bwana kumsikiza Mungu anasema nini kupitia kwa neno lake. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunaona Yesu Kristo aliweza kuona kuna watu pia katika Agano Jipya bado wanafuata ishara na miujiza. Na Jona aliweza kuzifanya pale akiwa ametumwa na Mungu ili akaweze kuokoa watu wale, akaweze kuwahubiria habari njema ili wakaweze kumrudia Mungu. Katika ule mji unasemekana ni mji ambao ulikuwa mkubwa sana, ambao ni mji ambao ulikuwa na watu wengi, lakini watu wale walitenda dhambi. Lakini Mungu zile dhambi walitenda hakutaka kuwahukumu, lakini akamtuma mtumishi wake Jona aende ahubirie watu wale injili njema ili waweze kubadilika. Bwana apewe sifa. Nilipokuwa nikisoma neno hili, kuna mambo kadhaa ambayo niliona sababu yake Jona kuweza kukataa kwenda katika ule mji. Na hayo mambo tutayaona tu tunapoenda kwa kile kitabu, kwa sababu mambo yale yalikuwa ni mambo ambayo wana wa Israeli waliteswa miaka mingi sana na Wasiria katika ile karne ya miaka ambao ilikuwa imepita, na waliweza kuteseka kwa muda mrefu sana. Bwana apewe sifa. Wakiwa katika hali ya utumwa. Ndipo tunaona hata siku ya leo kuna watu wameishi katika dhambi, katika hiyo dhambi wamefungwa na wanaishi katika dhambi katika hali ya kuteseka. Lakini kwa sababu neno la Mungu limekuja siku ya leo na jioni ya leo, ninajua ya kwamba kuna mtu ambaye anasikia neno hili na ataweza kubadilisha maisha yake. Bwana apewe sifa. Na hivyo ndivyo tunaona neno la Mungu likizidi kusema ya kwamba maandiko matakatifu katika Agano Jipya tunaona anasema ya kwamba 41 inasema, the men of Nineveh will stand up at the judgment. Bwana apewe sifa. With this generation and condemn it, for they repent at the preaching of Jonah, and now one greater than Jonah is here. Bwana apewe sifa. Huyo mkubwa kuliko Jona ni nani ambaye Yesu Kristo anamzungumzia? Bwana apewe sifa. Hiyo ndiye swali tunafaa kujiuliza siku ya leo. Bwana apewe sifa. Kwa sababu wale watu waliweza kusikia injili ambao Jona alitumwa na Mungu, lakini hawakuweza kutubu. Bwana apewe sifa. Lakini Yesu Kristo anasema ya kwamba hawa watu wanangojea hukumu. Ile siku ikifika watasimama katika kiti cha hukumu na kuhukumiwa. Bwana apewe sifa. Lakini wale watu Yesu Kristo anazidi kusema ya kwamba walisikia injili ya Jona lakini hawakutubu. Bwana apewe sifa. Na kwa sababu hawakutubu, ndiye sasa Yesu anasema wanangoja kusimama katika hukumu ili wahukumiwe. Bwana apewe sifa. Neno la Mungu linatufunza siku ya leo mpendwa, ya kwamba tukaweze kutubu dhambi zetu tunapokuja mbele za Bwana ili tukaweze kupokea msamaha kutoka kwa Mungu. Bwana apewe sifa. Mungu akamtoa mwana wake wa pekee Yesu Kristo kwa ajili ya dhambi ya mwanadamu. Tukisoma katika Agano la Kale pale mwanzo, tunasoma tunaona ya kwamba mwanadamu aliweza kufanya dhambi na Mungu akachukizwa na yale matendo ambayo mwanadamu alitenda. Alitenda dhambi ambayo haikuwa na kipimo. Na ndiyo maana Yesu Kristo akatumwa na Mungu akaja ili atuokoe kupitia kwa damu yake, kupitia kuteswa kwake. Na tunaona Yesu aliteswa mpaka akatemewa mate, akadharauliwa, nguo zake zikapigiwa kura, akasulubishwa. Tukaona palikuwa na uchungu sana. Bwana apewe sifa. Na ni kwa ajili yetu tukombolewe. Kwa hivyo hao watu walisikia habari njema kutoka kwa Jona, lakini hawakuweza kutubu. Kwa nini? Kwa sababu dhambi ilikuwa imekita mizizi na ilikuwa imemea, na walikuwa wanaona hata wakitenda dhambi walikuwa wanachukulia ni hali ya kawaida. Lakini siku ya leo katika kanisa letu ninajua kwamba sisi ni watu tunaosikia neno la Bwana na tunaenda mbele za Mungu na tunatubu, na Mungu ni mwingi wa rehema, anatusamehe kama watoto wake. Bwana apewe sifa.
Hiyo ndiyo neno la Bwana siku ya leo ambaye nimeileta mbele yenu, ili Mungu akaweze kubadilisha maisha tu ya mtu hata kama ni mmoja katika nyumba hii usiku wa leo. Bwana apewe sifa. Kwa sababu tunajua kwamba Mungu anapoleta neno lake kuna sababu kubwa sana kwa ajili ya wale watu watahudhuria neno hilo. Bwana apewe sifa. Usiangalie wale hawajaingia, lakini wewe umeingia. Hii neno ilikuwa ni yako, ili uisikie na ubadilishe maisha yako, ubadilishe mwenendo wako, kwa sababu huenda ikawa kuna mahali ulipita katika njia ambayo hasifai, Mungu akakasirika. Lakini wakati huu umefika na neno la Mungu limekuja kwa ajili yako wewe ambao uliofanya mambo yale. Kuna dhambi zingine tunafanya lakini hatuzioni. Bwana apewe sifa. Kuna zingine tunafanya lakini hatujui kama tunatenda dhambi, lakini kwa sababu neno la Mungu liko la kurudisha katika laini, na Mungu akamtuma Yesu Kristo ambaye ndiye tunamfuata, na akatupa njia ya kufuata Mungu, akatuambia njia ya kumfuata Mungu ni kupitia maombi. Siku ya leo tumeomba na niko na imani ya kwamba Mungu atatusamehe dhambi zetu. Sisi hatutakuwa kama watu wa Nineve ambao walisikia Injili na ikahubiriwa kwao, lakini wakakataa kutubu, wakakataa kuacha njia ambayo ni potofu, wakazidi kukaa katika hali ya kutenda dhambi. Bwana apewe sifa. Ndivyo tuna maandiko yanasema ya kwamba wanangojea hukumu siku ile ikifika. Bwana apewe sifa. Wacha tuone kitabu cha Luka 11 mstari wa 29, tutasoma pale mpaka 32. Bwana apewe sifa.
Amen.
Maandiko matakatifu katika kitabu cha Luka, Luka mtakatifu, Luka mtakatifu 11 28 na 9 mpaka 32. Bwana apewe sifa.
Amen.
Yes, kinasema kitabu kitakatifu kinasema hivi. Hii ni mambo yale ambayo yalifanyika kule ambao Jona aliweza kuonyeshwa na Mungu, na tunaona kwamba hapa Luka anajaribu kutuandikia haya maandiko ili sisi ambao tuko wakati wa leo tukaweze kuyasoma na tukaweze kujua. Inasema hivi: as the crowds increased, Jesus said, "This is a wicked generation. It asks for a miraculous sign, but none will be given it except the sign of Jonah. For as Jonah was a sign to the Ninevites, so also will the Son of Man be to this generation. The queens of the south will rise at the judgment with the men of this generation and condemn them. For she came from the ends of the earth to listen to Solomon's wisdom. And now one greater than Solomon is here." Bwana apewe sifa. The man of Nineveh will stand up at the judgment with this generation and condemn it, for they repented at the preaching of Jonah. And now one greater than Jonah is here. Bwana apewe sifa. Sasa Yesu anazidi kuzungumza na anasema ya kwamba siku ya leo kuna watu waliweza kufanya yale ambao hayapendezi Mungu na Mungu akakasirika. Lakini tunaonyeshwa hapa katika kitabu cha Luka, anajaribu kutuambia kwamba, anajaribu kutuelezea kwamba watu hawa waliweza kusikia ile injili, lakini bado wamekuwa tu the same same vile walikuwa, hawajabadilika. Lakini tunaonyeshwa kuna sign and wonders zitatokea ambao zilitokea kule mahali Jona alikuwa, na sasa kuna mwanamke ambaye atainuka, ambao akiinuka atainuka na roho ya kizazi ambacho kitakuwa. Siku ya leo tunaona kuna kizazi ambao kinaitwa Gen Z ambao kinaleta mambo na kustrike katika mji wa Nairobi. Hiyo ni spirit ambao imeinuka kwa hii generation ambao iko saa hii. Bwana apewe sifa. Na tunapoona kizazi kama hiki kinainuka, ni kwa wale watu ambao wako na roho wa Mungu wataelewa ni nini ambao inaendelea katika dunia. Bwana apewe sifa. Lakini maandiko matakatifu tunapoyasoma Tunajua haya mambo yakifanyika, tunajua kwamba katika Biblia yameandikwa, na hii ni jambo tu la kawaida, ni jambo ambalo ilikuwa ifanyike. Lakini kwa wale watu ambao hawasomi neno la Mungu na kupata ufahamu, ndipo wanaona kitu kigeni na kitu cha kustua. Bwana apewe sifa. Lakini sisi tuliye na Mungu tunaona haya ni mambo yameandikwa na ni maandiko yanatimia. Bwana akapewe sifa. Tunaona ya kwamba katika kile kitabu cha Jona, tunaona ya kwamba Jona aliweza kutumwa katika mji wa Nineve apeleke injili njema kwa wale maadui ambao ndio walikuwa Waisraeli. Bwana apewe sifa. Na katika ule mji ulikuwa ni mji mkubwa, unaelezewa katika ukurasa wa kwanza katika kile kitabu, na unaelezewa kama mji ulikuwa unaheshimika, mji ambao ulikuwa umekamata wana wa Israeli na kuwaweka katika utumwa kwa miaka mingi. Lakini Jona tunaona kutumwa kwake na kukataa, tunaona ya kwamba kuna hasara alipoiweka. Lakini siku ya leo ningeomba Mungu ya kwamba sisi tusikuwe watu kama Jona, tutaleta hasara katika nyumba ya Bwana kwa ajili ya kukataa kupeleka injili njema. Bwana apewe sifa. Ndiyo neno la Mungu linasema katika hiyo kurasa wa kitabu cha Jona chapter 1. Nitasoma verse 1, nitaenda tu kwa haraka haraka ili tuweze kujua yale Jona alikuwa anaweza kuyaogopa. Ndipo maandiko matakatifu yanasema hivi: The word of the Lord came to Jonah, son of Amittai. Go to the great city of Nineveh and preach against it, because its wickedness has came up before me. Bwana apewe sifa. Mstari wa kwanza unatuelezea, mstari wa kwanza na wa pili unatuelezea kwamba Yona aliweza kunenewa na Mungu aende katika nchi ya Nineve akahubiri kinyume na hiyo nchi. Bwana apewe sifa. Na ndipo tunaona ya kwamba hiyo ni jambo moja ambaye Jona akiwa pale aliponenewa na Mungu na kwenda kuhubiri ile injili aliweza kuogopa, kwa sababu mji wa Nineve wale watu walikuwa ni watu walikuwa wanatishia wana wa Israeli. Jambo la kwanza, Jona alikataa kwa sababu alijua ule ni mji hatari na nitaenda kuhubiri haji kinyume chao, na ni watu ambao wako katika nchi yao, ni watu ambao wamezoea kukaa kule, ni watu ambao katika nchi yetu ambaye wale watu walikuwa wanatuteka nyara na kuua watu wetu. Hao watu ni watu ambao ni wabaya. Kuna jeshi ambayo imetrainiwa miaka mingi kwa ajili ya kupigana vita, na mimi sijapigana vita, lakini Mungu ananiambia niende nikahubiri kinyume cha ile nchi, nitaendaje? Bwana apewe sifa. Ndivyo tunaona Jona alipotazama kwa mtazamo wake, aliogopa ukubwa wa nchi, akaogopa ukubwa wa mji, na akasema ya kwamba mimi sitaenda. Lakini aliposema mimi sitaenda, Mungu naye alimuonyesha kwamba mimi nilikuita ili upeleke injili hii na hakuna mwingine wa kuipeleka, ni wewe. Tunaona ya kwamba katika ule ukurasa tunaona ya kwamba mstari wa 3 unasema ya kwamba but Jonah ran away from the Lord and headed for Tarshish. He went down to Joppa, where I found a ship bound for that port. After paying the fare, he went aboard and sailed for Tarshish to flee from the Lord. Tunaona Yona ameweza kuenda na akapata mashua inaenda Tarshishi, akaweza kulipa fare ya kwenda huko, akakosa kwenda Nineve. Lakini tunaona ya kwamba mpendwa, wakati hata unakataa kupeleka injili, naye Mungu atatafuta njia zako za kupeleka ile injili. Bwana apewe sifa. Ndipo tunaona neno la Mungu linasema ya kwamba Jona akaenda mbali sana na uso wa Mungu alipo divert njia zake na kwenda katika mji ambao sio ule Mungu alikuwa amemtuma. The Lord sent a great winds and the sea, and such a violent storms arose that the ship threatened to break up. Mungu akatuma upepo mkali sana katika bahari, na alipotuma ule upepo ni kwa ajili Yona ako pale ndani na amekataa kwenda mahali alikuwa amemtuma. Lakini tunaona tukisoma ule ukurasa tunaona ya kwamba Mungu aliweza kuleta ule upepo mkali ukaleta shida pale, na tunaona yule mtu ambaye ni mwendeshaji wa ile mashua aliweza kuona ya kwamba mambo imekuwa magumu, na akaambia kila mtu na tuombe, kila mtu aombe Mungu wake, tuone kama Mungu wa mtu mmoja atasikika mbinguni kwa baba yetu, ili hii Dhoruba iweze kutulia. Na watu waliweza kuingia na wakaomba, lakini dhoruba haikutulia. Tunaona walizidi kuomba, lakini akiwa pale akakumbuka kuna mtu ambaye anaitwa Yona ambaye aliingia kwa hii mashua na akalipa fare. Twende tumwamshe kwa sababu amelala. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wakaenda wakamwamsha, wakamwambia siuamke, tunaangamia. Na wewe unaweza omba na Mungu wako anaweza sikia maombi. At least atulize dhoruba hii. Bwana apewe sifa. Aliweza kuamshwa na akaulizwa, wewe ni nani? Akasema mimi ni mcha Mungu na nilikuwa nimetumwa na Mungu kuhubiri Injili. Bwana apewe sifa. Lakini kwa sababu mambo haya yametokea, yametokea kwa sababu yangu. Kwa hivyo mimi ninataka munichukue munitupe ndani ya maji, mimi niweze kuponya maisha yenu. Bwana apewe sifa. Walipomchukua walimtupa, lakini unaposoma maandiko unaona ya kwamba kabla hawajachukua hatua ya kumtupa kwa maji, waliweza kumwomba Mungu na wakamwambia Mungu, damu ya huyu mtu isikuwe juu ya vichwa vyetu. Bwana, hii isikuwe ni dhambi tutatenda. Kwa hivyo Bwana, tunapofanya hivi, Bwana tusamehe. Bwana apewe sifa. Walipofanya hivi ndivyo walimchukua wakamtupa Yona katika maji. Tunaona walipomtupa, bahari ikatulia na wakaendelea na safari. Bwana apewe sifa. Kuna vitu waliweza kutoa kwa ile mashua ili ikuwe nyepesi isianze kuzama, lakini walizitupa kwa maji, lakini hiyo haikusaidia. Lakini wakati Yona alitupa kwa maji, naye Mungu akaandaa nyangumi ikameza Yona, na Yona akaweza kusafiri kwa siku 3. Bwana apewe sifa, akiwa ndani ya samaki, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu mwaminifu. Hata tukikataa kufuata njia zake, kama amekuita lazima atimize hatima yake ndani yako. Bwana apewe sifa. Hivyo ndivyo niko na furaha jioni ya leo na kusema kwamba Mungu ni mwaminifu, na kama ametuita tuhubiri injili yake njema kwa maadui zetu, lazima tuihubiri na tumuombe huyo Mungu atupe ushujaa, atupe nguvu za kustahimili katika imani yake, akatupe nguvu za kuweza kusimama mbele ya watu wale bila kuogopa. Bwana apewe sifa. Mungu aachilie neema ndani yetu, aachilie ushujaa, kwa sababu sisi ni watu wake na sisi ni watu ambao wametuteua katika nafasi hii. Mungu ametuita tuhubiri habari njema kwa wale watu ambao hawataki hiyo injili, na tuna imani ya kwamba kama kanisa ya Jehova Shammah tutasimama kwa wima na tutakuwa na ushujaa ili tuhubiri injili ya Kristo bila kuogopa. Kwa wale ambao hawaitaki, tutahubiri kwa nguvu za Mwenyezi Mungu. Bwana apewe sifa. Simama kwa miguu yako kwanza kwenda mbele za Bwana, mwambie Bwana, ninahitaji ukanipe ushujaa wa kuhubiri injili hii, na kama Bwana umeniita, Bwana wacha mimi nikaweze kuenda kuhubiri injili njema. Nisikuwe kama Yona, wakati ule alikataa na akasema mimi sitaenda huko. Akasema mimi hiyo nchi iko na majitu, hiyo nchi iko na jeshi, hiyo nchi kuna watu ambao waliweza kuteka nyara wa Israeli na wakawatesa. Hiyo nchi ya wana wa Israeli waliuliwa, lakini Bwana umenituma mimi nitaenda kama Yona wa siku ya leo. Bwana, ninaamua ya kwamba mimi nitatembea na nitaenda kuhubiri injili. Bwana, ukanijaze ujasiri, ukanipe nguvu na uweza, ukanipe jeshi ya malaika ambayo itaandamana na mimi Bwana ninapohubiri injili hii. Bwana Mungu ukaonekane, lakini mimi nisionekane. Jehova Bwana, niwezeshe Jehova Bwana, tuonekanie Jehova Bwana, kama kanisa ya Jehova Shammah tunaomba Bwana tukahubiri injili kwa ushujaa. Tunaomba neema ya ushujaa katika madhabahu haya, tunaomba neema ya kujitoa kwa kazi yako Bwana, ili Bwana tukafikishe injili hii katika ile hali ambayo unataka ifike, katika ile kila mji, katika mji uje wa Bwana Mungu ukajue kweli kuna Mungu na kuna watu wametumwa na Mungu ili kuhubiri injili njema. Jioni ya leo Bwana, usiku wa leo ninaomba nguvu zako, ninaomba rehema na neema zako Jehova Bwana, ukatuwezeshe Bwana, ukatuongoze, kwa sababu wewe ni mwema. Tuko na imani Bwana na neno lako Jehova Bwana ulituita Jehova Bwana. Tunajua mahali hapa Jehova Bwana kuna yule ambaye ni mkuu kuliko Yona. Bwana, siku ya leo Bwana tuko na Yesu Kristo ambaye ni mwamba wetu, ambaye ni Mwokozi wa maisha yetu Jehova, aliyojitoa Jehova. Ni wewe tu Jehova Bwana ulimtuma. Oh my God. Bwana nasema ni asante Jehova Bwana. Asante kwa neno lako Jehova Bwana, kwa sababu wewe ni mwema Jehova Bwana, unastahili Jehova Bwana. Usiku wa leo Bwana, ninaomba nguvu zako Jehova, ninaomba ukazidishe neema, ninaomba Bwana ukatuonekanie kwa kila jambo tutakaofanya Jehova Bwana, kila jambo tutakalolifanya Achilia nguvu zako Jehova Bwana. Neno lako Jehova Bwana limeanguka katika mchanga ulio na rutuba Jehova, mahali ambapo itanawiri, mahali ambapo itakuwa na itazaa matunda Jehova Bwana. Kuna wahubiri Jehova Bwana katika nyumba hii ambao wataonekana Jehova Bwana wakihubiri neno lako kwa ujasiri, wakihubiri neno lako kama Yohana Jehova Bwana alihubiri kwa ujasiri Jehova. Roho ya Yohana ikawe katika madhabahu haya, roho ya Bwana ikawe katika mji huu, ndani ya watumishi wako Jehova Bwana, ukaonekane Jehova Bwana ukitenda makuu, kwa sababu wewe ni mwema, unaweza yote na unastahili Jehova Bwana.
Asante Bwana.
Bwana, tunakushukuru Bwana jioni ya leo, usiku wa leo Jehova Bwana, yeyote ambaye ameingia katika nyumba hii Jehova na kusikiza neno lako Jehova Bwana, ninaomba neno lako Bwana likawe neno litakuwa na msaada katika maisha yetu, ikawa ni neno ambao litatufanya tukue na kuenda step nyingine Jehova Bwana.
Yes.
Na kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu, ninabarikisha kila mmoja Jehova Bwana ameingia katika nyumba hii Jehova Bwana Mungu, ukamuonekanie Jehova Bwana jioni ya leo, asikuwe ameona katika mtazamo wa macho yake ni kama amepoteza muda, ni kama ako mahali ambapo hapafai. Ninaomba neema Jehova Bwana ya kutambua Bwana uwepo wako Bwana, neema ya kutafuta uso wako katika madhabahu haya Jehova Bwana ikainuke, neema ya maombi Bwana ikainuke, neema ya kuhudhuria ibada ikainuke kwa kila mmoja wetu Bwana. Usikubali Bwana hiyo neema ikafungue kwetu sisi Jehova Bwana, tumaini letu Bwana liko kwako Bwana. Onekania kanisa la Jehova Shammah mahali popote Jehova Bwana, tuko na branch Jehova Bwana. Mungu Bwana ukasimame Jehova Bwana, ukanene Bwana, ukanene kwa kila njia zote Bwana ambayo unakusudia kunena pamoja nasi. Wewe ni mwema Jehova Bwana. Nabarikisha kila mshirika Jehova Bwana, kila mzee na kila mwanarika na kila mama katika nyumba hii Bwana Mungu ukabariki. Na usiku wa leo Bwana, tunaomba jeshi ya malaika Bwana ikatuzingire tunapolala katika vitanda vyetu Jehova Bwana. Ninaomba damu ya Yesu Kristo ikaweze kutulinda na ikaweze kunena juu yetu, kwa sababu wewe ni Mungu Jehova Bwana. Siku ya leo Jehova Bwana ambayo ni ya Wednesday, tazama Bwana, siku ya Friday tutakuwa mahali hapa Bwana. Ninaomba Bwana neema yako izidi kushuka, ninaomba neema yako Bwana ikazidi kudumu katika madhabahu haya, na kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu, tunaomba tukiamini ya kwamba Bwana utaenda kutenda, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini, na kila mmoja aseme amen. Na mpigie Bwana makofi, kwa sababu ni Mungu mwaminifu na ametenda maajabu ambao hatungejitendea sisi wenyewe.
Amen. Amen. Amen.
Karibu Pastor Januari.
Amen. Amen. God bless you. Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunasema amen ya watu maelfu. Haleluya.
Amina.
Asante mtumishi kwa neno. Mungu akubariki. Basi tangazo la kwanza, Yesu ni mfalme wa wafalme. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Ni mfalme kwa sababu gani? Umefika mahali hapa siku ya leo. Ndio maana tunasema Mungu ni mfalme. Amen.
Amen.
Na tumemshinda shetani, maana tulikuwa katika mlima na kuna wengine wamepata muda wakajifanya fanya watakuja, lakini wewe Mungu amekuneemisha umefika. Ulikuwa unapanda katika mlima na katika mlima umefika kilele, tumemaliza. Haleluya.
Amen.
Mungu.